Maafisa wakuu katika Wizara ya Afya walimkaribisha waziri wao mpya James Wainaina Macharia. Wizara ambayo kwa sasa inajumuisha pia iliyokuwa Wizara ya Huduma za Matibabu. Na aliyekuwa waziri wa afya Beth Mugo alikuwepo kumpokeza Macharia afisi yake mpya.
Let me take this opportunity to warmly welcome the Secretary of Health, the Secretary Macharia, to Ministries of Public Health and Medical Services.
Kwa upande wake, Macharia alielezea kuwa amejitolea kuimarisha sera za wizara hiyo aliyosema inaathiri kila Mkenya.
Health is about life and death. So whether it's about GMOs, it's about preventing HIV, malaria, is about life and death.
Naye waziri wa wizara mpya ya uchimbaji madini Najib Balala pia alikuwa katika afisi yake mpya tayari kuchapa kazi. Awali alikuwa ameandaa kikao na wanahabari na kuelezea kuwa kwa ushirikiano na maafisa katika wizara hiyo tayari amepanga taratibu ya ziara ya maeneo yote ya nchi kwa minajili ya kubaini yale yenye ukwasi wa madini kuwezesha uchimbaji wake.
Kuangalia kuwa survey imefanywa, picha za angani zimechukuliwa, tunajua madini, kuna madini gani na kiwango ngapi, na tuweze kujua tathmini na thamani ya madini hayo.
Jengo la Treasury nalo pia lilipata mmiliki mpya, waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich. Rotich ameelezea kuwa anafahamu changamoto zilizoko mbele yake, kwani amechukua uongozi wa wizara hiyo muhimu wakati ambapo Kenya inapitia nyakati ngumu za kiuchumi. Naye waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi tayari leo alikuwa kwenye shughuli katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi, kaunti ya Nyeri. Sherehe ya mahafala ya kwanza ya chuo hicho tangu kukabidhiwa cheti, ambako Rais mstaafu Mwai Kibaki alituzwa kwa kupewa shahada ya masuala ya kibinadamu na Chancellor wa chuo hicho Shelemia Okoth kuhusu mchango wake tangu mwaka 1970 chuo hicho kilipoanzishwa. Wanapoanza kutekeleza majukumu yao rasmi, mawaziri hao wapya wanafahamu fika kuwa serikali ya Jubilee itawategemea pakubwa katika kuafikia manifesto yake namna ilivyowaahidi wa Kenya wakati wa kampeni za kisiasa. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Nairobi.